Ilikuwa nyingi, unajua ile nilijua kwamba hivi mwanzo niliona hii timu yetu Tanzania Taifa Stars ni bora kuliko Madagascar. Then tukaanza ku relax relax, wakarudisha mbili, nikasema ole wangu, ole wangu tena. Yani tunaongoza tena, tunarudi kama ilivyotokea kwenye AFCON na Kenya, tunaongoza hata Uingereza kwenye fainali tunaongoza dakika ya mwanzo, then tunafungwa. Unaona, mimi sipendi, mimi sio kijana tena, nina kitambi, napata pressure. Unaona, sasa mimi nilichokuwa naangalia ni coach ana kitu gani kipya. Maanake alikuwa coach wetu wa zamani, sasa amekuja na kitu gani kipya? Na kweli alivyoongea nao, sijui ameongea nini, lakini wamekuja, wametoka, wanashambulia mpaka za mwisho. Mimi nilichopenda, lazima kocha amesema nyie mkifunga goli endelea kushambulia, alafu ingekuwa 4-4-2, 5-2. Yani nimeridhika sana sana sana, hata Manula mwanzo, yani mimi naona Manula kama ukuta, lakini hii alivyofunga ile free kick ya kirahisi hivi nilikuwa naogopa labda jezi yake inamfananisha kama ya mtu anaitengeneza barabara Kitonga, lakini ndio hivi kipindi cha pili kapati ile kudake kama nyani tena kama tunavyojua. Alafu Samatta kajitahidi sana, captain mzuri sana. Unajua Samatta anachofanya anavuta watu, yani watu wanamuogopa, anavuta watu wawili watatu, wanajaribu kumuumiza, anaachia nafasi. Feitoto, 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 nampenda mwanzo mpaka mwisho. Mimi siangalie matokeo, naangalia vitendo, performance. Leo nimeridhika sana.
Pamoja na kuridhika, tunaongoza kundi, unaona Tanzania ikiwa inaenda kwenye kombe la dunia.
Sasa mimi nachotaka sasa hivi tunaenda hatua kwa hatua. Unaona, inatakiwa tuongoze hiyo group, tuende kwenye ile group ya mwisho ya timu 10. Ngoja tufike, yani kuongoza ndio nitafurahi kwanza. Unaona, mimi nachofurahi sana ni kwamba tukiongoza group sasa hamasa inakuwa kubwa zaidi ya Watanzania wanaridhika sana. Hata mimi navyokuja hapa sio nimekuja kuangalia, na nimekuja kuonyesha mechi. Nimerusha live stream yote, sijaangalia mechi, nimeangalia kwenye simu kwa sababu watu wako mbali na mimi nikiwa Uingereza nahangaika kwenye YouTube kuangalia mechi. Ni, watu walikuwa na comment kwamba tumetoka South Africa, tumetoka Finland, mara USA kuangalia match. Kwa mimi naongeza hamasa dunia nzima, kwa sababu mimi nahangaika nikiwa ugenini. Sasa kwa nini Watanzania wahangaika? Kwa nini wasipende Taifa Stars?
Unatamani kwenda kufanya fujo isiyoumiza Qatar na Tanzania?
Sema natamani kwenda kufanya fujo usioumiza Madagascar. Madagascar na Benin. Nitaenda pale, nashukuru sana kwamba tunaongoza group, ina maana Watanzania wako interested. Kwenye live stream yangu nilikuwa na viewers 8,000, zikapungua 6,000, then dakika za mwisho zikaja 12,000. Watu wanaangalia live. Kwa sababu tukiongoza, tukishindwa shindwa Watanzania hawajali, lakini sasa hivi kwenye mechi ya Benin watapenda, itarushwa kila sehemu. Tushinde hiyo group, tuna uwezo. Yani tatizo Tanzania timu yetu ilikuwa sio nzuri zamani, sasa hivi nzuri, lakini hawajijui sana. Hii timu leo ilizidi sana Madagascar, ingekuwa friendly, ingekuwa hivi wanacheza tu bila watu bila maana, tungefunga 7-0 hivi. Tuliwazidi sana. Sema kujijua, kuwa na confidence kusema hey, tunaweza kuongoza, then tuangalie kama tunaweza kushinda kwenye ile group ya mwisho kuingia Qatar.
Oh, in! Wow.